Jina langu Hamad Sefu Juma, natoka tawi la Mjini Ole. Ni tawi ambalo kwamba ni la Mheshimiwa Hamad Masudi, ni mwanachama wangu. Pia ni sikitiko kwetu kwa kweli, ni sikitiko kubwa, ni vigogo ambavyo kwamba tumetoka navyo mbali sana, lakini wamepata hatua hii ndogo tu imeshtua, wamekiacha chama. Kwa hivyo ni sikitiko kwetu kwa kweli, watakufa kisiasa kwa sababu hawana chama ambacho watakwenda kikawasikiliza au kitakuwa na maelekezo kama chama hiki walichotoka. Na kabla ya kujiuzulu kwake Mwalimu Hamadi, niliitwa pale Kangagani, ambapo kwamba pale ni pana baraza ya ACT Wazalendo. Kwa bahati pale waliponiita wakanishauri kuhusu hili ambalo kwamba litatokea. Bwana katibu, hebu vipi swala hili katika tawi lako mnalichukuaje? Wakaniuliza wale. Nikamwambia a, mimi katika tawi langu hili siwezi nikalibeba kwa sababu sijapata maelekezo kutoka jimboni kwangu wala mkoa wangu, kwa sababu nyinyi mko jimbo la Kojani, wilaya ya Wete, mimi niko kusini, wilaya Chake Chake. Kwa hivyo hili mimi siwezi kulibeba mpaka nipate amri kutoka jimboni kwangu. Na kwa bahati ya shukuru Maalim Hamad alikuja Kangagani, akaona na baadhi ya jamaa zake, lakini tawini kwetu hakufika wala hakumuona kiongozi wote wa tawi letu akamweleza kuhusu hili mpaka jana alipojiuzulu. Kwa hivyo mimi nashukuru kwamba tawi langu liko nzuri, bado mpaka kufika sasa hivi sijapata mwanachama yoyote ambaye kwamba anataka kujitoa katika tawi. Kwa hivyo nasubiri baadaye kama kutatokea mwanachama atakajiuzulu ndio nitamruhusu.
Unalichukuliaje wewe hili tukio la?
Ili tukio nalichukua kwamba si zuri kwa.